Mimi naitwa Shani Isa Mtulia Kwaku, natokea kijiji cha Rufiji, Mbwala. Kwa hiyo kuhusu mama lishe, kiufupi tangia nimemaliza shule mwaka 2005, nilivyomaliza shule nikafeli, nikaanza, mamangu mdogo ndo alikuwa mpishi sana wa chapati, chakula. Kwa hiyo na mimi nikawa namsaidia nilivyo mdogo mdogo. Kwa hiyo nilivyomaliza shule na mimi nikanogewa na yale mambo anayofanya mama wangu mdogo. Na mimi nikawa najaribu kusukuma chapati. Kwa hiyo tangia enzi hiyo sasa, kiufupi mama lishe ipo kwenye damu yangu. Kihusu mapishi, yani naelewa kuliko kitu chochote. Yani hata ukiniajiri hapa nikafanye kazi nilipwe kwa mwezi 500,000, sielewi kufanya kazi kwa mtu. Nishazoea kujituma mwenyewe kuhusu mama lishe. Si chapati, si andazi, si wali, si ugali. Yani kiufupi ni damu yangu. Kwa hivyo vitu mimi navipenda na na imani hata hiyo Jumatano kama naweza kupata fursa naweza nikaitendea ipasavyo. Yaani wamama wa chapati hapa wako wengi sana. Ni wazuri, maprofessional wa chapati, na si chapati tu. Kila kitafuno utakachokipika lazima ukila utakipenda. Ila kwa kuwa sasa sisi, mimi si unaniona hapa ninachokipika hapa ni kidogo, nipo kwenye hichi kibanda, lakini chakula changu nipo kwenye kibanda. Nikikupakulia ukala na aliyokuwa kwenye juu ya frame ni vitu viwili tofauti. Kutokana mimi sijafunzwa na mtu, yani ipo kwenye damu yangu. Ndio maana naelewa yani kuhusu kupika. Naelewa sana kiu. Kwa hiyo ili pishi la chapati lazima lirudiwe hapa Mbagala, na imani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mshindi atapatikana hapa Mbagala Zakhem. Na inawezekana nikawa mie Shani binti Isa na nikaondoka na kiwanja.
Mama Lishe 2024, bila wewe hatutoboi.